Tunamshukuru tena na tena na tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mkoa wetu, ndani ya kipindi cha miezi miwili tunapokea magari 14 ndani ya miezi miwili kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na utoaji huduma za afya kwenye mkoa katika wilaya zetu zote. Lakini gari moja ni lile lori kubwa ambalo ni kliniki mwendo, eh?
Kliniki tembezi.
Wanasema kliniki tembezi, ambayo itatusaidia sana kwa mazingira ya mkoa wetu, kwa sababu ni mkoa wa kifugaji na tunajua asili ya wafugaji hawakai kwenye maeneo mengi kwa wingi, wanatawanyika sana. Kwa hiyo itatusaidia kupeleka huduma karibu yao. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais aliahidi, na ahadi yake kubwa ilikuwa ni kuondoa kero na kuboresha utoaji wa huduma za msingi za kijamii kwa wananchi. Na hili ndio ambalo tunaona analifanya yeye mwenyewe binafsi kwa dhamira yake, lakini na nia ya serikali ya awamu ya sita. Sisi kama mkoa tunamwahidi na tunaahidi serikali na wananchi tutajituma kufanya kazi, kwa sababu sasa kama kwenye sekta ya afya hatuna visingizio tena vya kutokufika kwa wananchi kutoa huduma na kufanya huduma ziwe bora zaidi. Miundombinu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi, imeboreshwa. Upatikanaji wa dawa kwenye mkoa wetu ni zaidi ya asilimia 92 dawa za msingi. Tumeona watoa huduma, ajira kwa ajili ya watoa huduma zimeongezeka maradufu kwa miaka hii mitatu. Kwa hakuna sababu ya msingi, tunachoahidi ni wananchi wa Arusha kupata huduma bora zaidi. Lakini pili, kama ilivyotajwa mwanzo, kutunza vifaa hivi. Wote tushirikiane kwenye ngazi za wilaya. Magari haya yatumike kwa malengo mahususi yaliyolengwa. Utaratibu wa magari haya kutumika kwa mambo mengine haswa yasiyokuwa ya kisheria ni marufuku. Kwa watu wote, timu zote tushirikiane kusimamia. Si jukumu la mtu mmoja wala si la sekta ya afya peke yake. Wote tushirikiane. Na tuwaombe wenzetu wale ambao ndio wako mstari wa mbele kwenye utoaji wa huduma, basi usimamizi uwe makini zaidi ili vyombo hivi viweze kutoa huduma kwa kipindi kirefu kijacho. Madereva wawe waangalifu, lakini matumizi yenyewe yawe ya kiadilifu. Mpaka tunafika 2025 ilani itakuwa imetekelezwa kwa kiwango cha juu sana cha kuvunja rekodi. Basi niwatakie kila laheri wenzangu kutoka wilayani. Wabunge wetu wameshiriki kwa nguvu sana. Mnakumbuka jinsi walivyopambana bungeni, wamepambana kwenye maeneo yote ili vifaa hivi viweze kupatikana. Tunawashukuru sana wabunge wetu.
Awamu hii ambayo ndio awamu ya tatu tutapokea tena magari matano, nayo pia ni ya magari ya dharura ambayo kama alivyosema alionitangulia ni kwa sababu ya halmashauri ya jiji Arusha, Karatu, Meru na Monduli.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea magari haya na kwa kutimiza ahadi zake na ilani ya uchaguzi kwa vitendo. Tunapokea magari haya na kwa niaba ya wenzangu niseme tu kwamba sisi wilaya ya Karatu tunahakikisha kwamba tutatunza gari hili na litatumika kama ambavyo linatakiwa kutumika.
Sisi Monduli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ukijaribu kuona wilaya yetu ya Monduli ni wilaya ambayo ina mtawanyiko.
Kwa hiyo wamama wengi wa vijijini wanapata matatizo ya kujifungulia nyumbani, lakini kwa gari hii sasa inakwenda kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo sisi kwa kweli kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea magari haya kwenye wilaya yetu. Ameleta hili na juzi ameleta lingine. Hatuna la kusema, ni kumwombea tu kwa Mungu, Mungu aendelee kumpa maisha marefu, kwa sababu amekwenda kutatua changamoto ya kina mama kujifungulia manyumbani. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zimeshakuja Monduli. Hivi tunavyozungumza hospitali yetu ya wilaya inakwenda kukarabatiwa kwa shilingi milioni 900. Sambamba na hilo tuna fedha shilingi milioni 600 kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwenye swala la afya Mheshimiwa Rais ameiwekea mguu chini. Kila mmoja anaona na kila mmoja anajivunia serikali ya awamu ya sita. Na sisi kama viongozi, kazi yetu kubwa tuliopewa na maelekezo yaliyotolewa ni kuhakikisha vifaa hivi vinakwenda kufanya kazi ile iliyokusudiwa, na sisi tunaahidi tunakwenda kusimamia kwa niaba yake kuhakikisha anafikia malengo yale Mheshimiwa Rais aliyojiwekea.
Kama mnavyofahamu, tuna hospitali mpya ambayo ndio imeanza kufanya kazi kwa sasa, na hospitali ile ilikuwa haina gari la wagonjwa. Kwa hiyo kwa sisi hili gari limekuja wakati muafaka kabisa na linaenda kusaidia katika shughuli mbalimbali katika hospitali yetu ile mpya ya wilaya ya Karatu. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio huu wa hii gari, imekuwa ni faraja kwa wanakaratu.
Kwa kweli hili linaenda kusaidia kupunguza vifo, lakini pia kusaidia kuweza kupata huduma za haraka haswa kwa wale wakina mama na wagonjwa ambao wanahitaji rufaa kukimbiza katika hospitali ya mkoa ya rufaa. Kwa hiyo kwetu sisi ni msaada mkubwa, lakini pia ina tija kubwa. Lakini pia tukija katika maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Mongella kwamba amesisitiza magari haya yatumike kwenye shughuli zile za kiafya na si vinginevyo. Mimi niseme tu kwa niaba ya halmashauri ya Arusha, mimi nikiwa kama msimamizi tunamwahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tutahakikisha magari haya yote yatatumika kwa shughuli za afya tu na si vinginevyo.